Baba muumba mbingu na nchi, muumba miisho ya dunia, dunia katika mihimili yake, miisho mtakatifu. Wakasema mawio ya jua, wakasema macheo ya jua, wakasema bahari na samaki walioko baharini, samaki wakubwa walioko ndani ya bahari, na viungo wengi wasio na majina ndani ya bahari, milima mikubwa ndani ya bahari, dunia iliyozingirwa na milima ya kupendeza na kutisha na kushangaza. Tukasema Miami, nchi inayofuka shaba, chuma, nchi ya mikomamanga, nchi ya mizeituni, nchi ya shahiri na zabibu, Miami mtakatifu. Moyo wangu siku ya leo, kumbukizi ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Pasaka hii na kuazimisha. Ni wazi moyo wangu unakupenda wewe, unakuamini wewe, na kwa dhati nalihofu jina lako, ninakucha kwa maana unastahili, unastahili heshima, utukufu toka ndani ya moyo wangu. E Mungu mtukufu na mtakatifu, nimekuja Bwana nyumbani mwako nipate kukutumikia. Nimekuja nyumbani mwako nipate kuyasema maagizo yako kwetu, nipate kuyasema maarifa yetu kwetu sisi Mfalme. Niyaseme maarifa yako, ufahamu wako, nisiyaseme mapenzi yako kwa watu wako. Nimekuja nyumbani mwako nikutumikie. Nimesimama kwenye madhabahu hii nikutumikie Mfalme, na niwatumikie watu wako uliowaleta siku ya Pasaka hii kwa wito wa milele, kwa wito wa Biblia. Niko hapa niwatumikie Bwana watu wako, niwaambie shauri lako litakalosimama milele na hata milele. Hata pale ninapopungukiwa na fedha na marafiki, kwangu wewe ni El Shaddai, unatosha. Hata pale binadamu wanapoinuka kinyume changu na nikahisi niko jangwani nikiwa mpweke, wewe unatosha. Hata kama dunia nzima ingekuwa sehemu ya maisha yangu, isingenifaa kama wewe ungekuwa mbali na mimi. Lakini wewe kuwa na mimi ni zaidi ya kila kitu, ni zaidi ya vyote. Hata kama mamia na maelfu ya watu wangegeuka kuwa jamaa ya kwetu, marafiki wa moyoni, bado ningejiona mpungufu pasina wewe mtakatifu. Wewe kwangu ni utajiri, ni utoshelevu wa moyoni milele na milele, katika miendo ya Enoko, Musa na Elia. Baba, nakusihi, nakusihi, ibariki mioyo yetu, achilia utajiri wako kwetu, achilia utajiri, achilia mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ambao uliwapaka wafalme, makuhani, manabii, maliwali na mawaziri wafalme mbalimbali.
Chako daima kionekane kwa watu wako. Nyumba ya dhahabu, waridi wenye kupendeza, mtende jangwani, vionekane kwenye maisha ya watu wako. Wingu lilobeba utukufu wako, furaha yako, amani ya kweli lionekane katika maisha ya mtu wako. Na hata mvua zinyeshe kwa majira na wakati, mvua za vuli na masika katika nyanja zote, katika ulimwengu wa macho, mvua kwa maana ya mvua, kwa lugha ya mama, mvua kwa maana ya mvua, inyeshe kwa watu wako. Kiwepo kibali kwa mtu wako, kazi yake mikono na ibarikiwe. Awe mtu wa imani, mtu wa maombi, mtu wa kusali, mtu anayetumaini wakati wote kuona uweza na ukuu wa mkono wako. Wewe ni yule yule jana, leo na hata milele na milele. Fufuka na sisi Yesu, fufuka. Yesu msulubiwa, Yesu mfufuka, fufuka pamoja na sisi. Usituache kwa wafu, fufuka na sisi. Usituache kaburini Bwana, fufuka na sisi leo. Tusibaki katika nchi ya wafu, ya watu walio hai lakini wana majina, wana jina walio hai lakini wamekufa. Tusibaki kuwa na majina hai lakini tumekufa. Fufuka na sisi. Majina yetu ya hai lakini sisi tumekufa. Kazi ya mikono yetu imekufa. Kibali chetu kimekufa. Mwamko wa kulicha jina lako kwa kutafuta wewe, mwamko wa maombi, mwamko wa kuendelea kuamini katika magumu umekufa. Tuna jina lililo hai lakini tumekufa. Yesu, fufuka pamoja na sisi. Fufuka pamoja na mimi. Usiniache kaburini mwalimu peke yangu. Fufuka na mimi kaburini, nitoke na wewe. Usiniache mwili wangu kisongwa na mifupa ya wafu. Fufuka pamoja na mimi. Fufuka mwalimu pamoja na mimi. Usiniache katika nchi hii ya wafu. Kifo kinatisha, kukaa na wafu kunagofanya. Fufuka na mimi mwalimu, fufuka na mimi, nishike mkono, nitoe kwa wafu, nitoe kaburini, nitoe kaburini, nitoe katika fuko la shetani na mashetani, nitoe katika fuko la maneno yenye sumu ya watu. Yesu, fufuka na mimi, fufuka na mimi. Kibali changu kifufuke, nyota yangu ifufuke, kuomba kwangu kufufuke, kusali kwangu kufufuke. Fufuka na mimi Yesu, usiniache katika nchi ya walio hai peke yangu. Fufuka na mimi Yesu, tarehe 17 ya leo, fufuka pamoja na sisi Yesu. Haleluya, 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 haleluya Yesu, haleluya Mfalme, haleluya Bwana wa uzima, haleluya Mungu wa mbinguni, haleluya wa milele. Yesu mfufuka, tenda jambo Bwana siku ya leo, tarehe 17 ya leo ya mwezi wa 4, upako uliokutoa Yesu kaburini, imeandikwa kitabu cha Petro, upako huo usimame na mimi, uishi na mimi, Pili, Roho wa uzima alikufufua toka kwa wafu. Upako huo Bwana utembee na mimi, tembee na mimi, uishi na mimi. Naamini nitashinda, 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 kwa sababu wewe uko pamoja na sisi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Siku ya leo ni siku njema, ni siku nyingine ya baraka ambayo Bwana amefanya. Waliimba zamani, siku ni hii, siku ni hii, Bwana amefanya, Bwana amefanya, Bwana amefanya. Siku ni hii, Bwana amefanya. Siku ni hii, Bwana amefanya. Siku ni hii, siku ni hii, Bwana amefanya, Bwana amefanya. Siku ni hii, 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 siku ni hii, Bwana amefanya, Bwana amefanya, Bwana amefanya. Mwaka ni huu Bwana amefanya. Mwaka ni huu Bwana amefanya. Mwaka ni huu Bwana amefanya. Mwaka ni huu, mwaka ni huu, Bwana amefanya, Bwana amefanya, Bwana amefanya. Siku ni hii Bwana amefanya. Siku ni hii Bwana amefanya. Siku ni hii Bwana amefanya. Mwaka ni huu, mwaka ni huu, Bwana amefanya, Bwana amefanya. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Siku ni hii, siku ni hii, Bwana amefanya, Bwana amefanya, Bwana amefanya. Wanasema Wakristo kote duniani, Jumapili ya leo ni kumbukizi ya kufufuka kwa Mwokozi Yesu Kristo. Wakristo walikaa wakakubaliana mwezi huu wa 4 tarehe kama leo itakuwa mahususi ya kufanya kumbukumbu siku ambayo Yesu alizaliwa, alifufuka. Kumbukizi ambayo Yesu alifufuka ni tukio kubwa la kihistoria duniani, sio jambo dogo, ni jambo ambalo halijawahi kutokea popote. Mtu kufa alafu akafufuka baada ya siku tatu, tena baada ya kuzikwa, haijawahi kutokea popote. Haleluya, haijawahi kutokea popote. Kwa kuwa jambo hili ni kubwa, ni sehemu ya mambo yanayoupa uhai Ukristo. Wakristo wakaamua kupanga siku maalum kama leo wafanye kumbukizi za kufufuka kwa mtu huyu Yesu kwa majira yao, kwa kuwa dunia ina majira tofauti, lakini hatupishani sana. Kote kule duniani wanaazimisha leo, watu wako makanisani wanaazimisha kufufuka kwa Yesu. Leo ni siku ya Sabato ambayo Yesu amefufuka. Si jambo rahisi sana kama unavyofikiri, si rahisi sana, jambo la kushangaza kama ukipata neema ya Roho Mtakatifu la kuliona jambo hili katika uhalisia wake, ni jambo la kushangaza. Sasa hivi sababu unaliona katika mambo ya hadithi za Biblia na za Wakristo, unaona ni kama ishu ya kawaida, lakini ukipata macho ya jambo hili kuliona katika uhalisia wake, Roho Mtakatifu akakujalia kuliona jambo hili katika uhalisia wake, ni jambo la kushangaza sana. Sivyo tu, siku ya leo Wakristo wanakumbuka ndio siku ambayo adui yao mbabe wa kivita anaitwa Lucifer. Lucifer ni miongoni mwa wababe wa kivita wasiokubali kushindwa kirahisi. Shetani ni miongoni, kwa lugha yenu mnamuita shetani, lakini anaitwa Lucifer. Alikuwa malaika wa nuru. Ibilisi ni mbabe wa kivita, hakubali kushindwa kirahisi vita. Akianza vita na wewe utaipata fresh. Sio goigoi katika vita shetani hata kidogo, wala azembei hata kidogo. Apigani vita kijinga, piga vita kimkakati. Ndio maana amewashinda wengi. Ukae ukijua hivyo, napigana vita kimkakati. Nilisema Ijumaa, hata ukimshinda leo asemagi basi, anakuambia tutakutana baadaye, afu anaondoka, anakwenda kujipanga upya. Anafanya vita kimkakati, ana mikakati ya muda mrefu na muda mfupi ili kuwashinda binadamu. Ndio maana Ufunuo ikaandika wazi, ole wenu mnaokaa duniani, maana shetani ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, maana anajua na wakati mchache. Maana yake hawashughulikii kwa kuwa anajua na wakati mchache. Kusoma Ufunuo, ole wenu mnaokaa duniani, maana shetani ameshuka kwenu ili awashughulikie kwa ghadhabu nyingi, maana anajua na wakati mchache. Ndio mimi nakumbuka safari hii nilianza karibu miaka 40. Ni wachache tuko leo watu wa intake yangu ambao bado wangali wakisafiri. Wengi walifia jangwani kutokana na mikakati mizito ya shetani dhidi yao. Hata sisi hata leo tupo tuliponia chupuchupu chupu chupu, patashika nguo kuchanika. Ndio maana tupo ni chupu chupu, patashika nguo kuchanika.
Shetani anafanya vita kimkakati, vita ya malengo ya muda mrefu na muda mfupi dhidi ya watu. Utakujua ni kweli Yesu hakuwa mpumbavu. Akasema mnapoomba semeni Baba tuokoe na huyu jamaa mbabe wa kivita, maana huyu ni jambo zito. He Mungu tuokoe na huyu mwovu. Na Yesu akasema ombeni sana wakati anakaribia kuondoka, ili msiingie katika mitego ya huyu mtu. Paulo akamwita ni mfalme mwenye hila, mitume wakamwita mkuu wa giza, mitume wakamwita udanganyaye ulimwengu. Kwa hiyo leo mimi ukinioji nitakwambia bwana, tulianza wengi, kama tulikuwa 100 basi ambao tumepona tuzidi watatu. Wenzetu wengi wamefia jangwani, wengine baada ya mwaka walikata tamaa, wengine baada ya miaka 3, wengine 4, wengine 5. Sisi tumesafiri mpaka leo ni chupu chupu, pata shika, nguo kuchanika. Kinachonitisha, shetani asemagi basi amekwisha. Hata sasa basi amekwisha ni hila tu, lakini anakwenda kujipanga upya. Ndio imeandikwa kitabu cha Matendo Mathayo, shetani akitoka mahala anakwenda mahali ambapo hakuna maji, akileta maskani mapya. Akishindwa haendi kwingine kokote, anarudi alikotoka. Ole wako akikuta wewe ulikwenda kwenye maombezi kwa minajili ya kudipu. Ole wako. Ole wako ulimuita Mungu kwa minajili ya kujaribisha. Ole wako. Yesu anasema. Na Hamadi kama alikuacha hivi, ukapata si ujauzito kimeujiza, si kazi kimeujiza, akakuacha, alafu akaenda akuta usema nishaombewa nikafanikiwa, basi narudi kuvuta bangi. Ole wako, maandiko yanasema. Maana hali yako ya pili itakuwa mbaya zaidi ya kwanza. Akisharudi huyu jamaa, huyu mbabe, hali yako ya pili inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Maana najua wewe ni mfungwa uliotoroka. Mfungwa akitoroka, kama ulimfunga miaka 7, unamuongeza miaka 14 mingine, kwani ulitoroka? Unajua sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukitoroka kama mfungwa wakushika tena na unaongezewa miaka, kwani ulitoroka? Nani kutuma utoroke? Nani alikutuma utoke katika himaya yetu? Ndio maana imeandikwa shika sana ulicho nacho. Ndio maana imeandikwa shika sana ulicho nacho. Maana kuna kunyang'anywa, anasema katika Ufunuo. Kuna kunyang'anywa, anasema katika Ufunuo. Kuna kunyang'anywa. Shika sana ulicho nacho. Na ikaandikwa muishindanie imani. Imani kuwa nayo ishindanie, usidekedeke. Usidekedeke. Ni kuishindania. Maana umekabidhiwa mara moja tu, ukipokonywa kule, mwalimu anasema tutalia na kusaga meno. Tutalia na kusaga meno. Sasa siku kama ya leo ambao Wakristo wanafanya kumbukizi ya Yesu kufufuka, pia hapa hapo tunafanya kumbukizi ya shetani kungolewa meno bila ganzi. Haleluya. Haleluya. Miaka mitatu minne iliyopita kuna kitu kilikuwa kinaitwa wakati wa serikali ya awamu ya 5, serikali ya JPM. Kuna msamiati mmoja mawaziri wake na wakuu wa mikoa sijui na wanani walikuwa wanautumia sana kwenye ziara zao wanapotumbua watu. Wakifika mahala kwenye halmashauri wakaona kuna makosa, wanasema kosa hili itaondoka na mtu, kwamba uzembe huu utaondoka na mtu. Maana yake kuna watu hapa watatumbuliwa, aidha mkurugenzi wa halmashauri au nani. Na mimi nasema Pasaka hii itaondoka na mtu. Hatutaruhusu hii Pasaka ipite bure tu kama maazimisho tu ya Kristo, maazimisho tu ya Kristo kufufuka. Hakuna, itaondoka na mtu. Kwetu hii Pasaka ni zaidi ya maazimisho. Tunapoazimisha jambo zito kama hili, ambao mwalimu alilifanya duniani. Hatukubali tu jambo hili lipite hivi hivi, litaondoka na mtu. Litaondoka na mtu. Ili mwagika damu, ili mwagika damu, ili mwagika, ili tupate wokovu, ili tupate wokovu, ili tu. Alisema imekwisha, alisema imekwisha, alisema ili tupate wokovu, ili tupate wokovu, ili mwagika damu, ili mwagika damu, ili mwagika damu. Alisema imekwisha, alisema imekwisha, alisema. Nasema Pasaka hii tarehe 17 leo, kumbukizi hii lazima itaondoka na mtu. Itaondoka na mtu. Hatuwezi kusherehekea tu hapa kama sherehe za kigodoro. Hii sio kigodoro bwana. Hii kitu kingine. Maana kumbukizi hii kama haitaleta madhara katika ufalme wa giza, basi shida ya kigodoro tu. Wakristo leo wamekutana kucheka kigodoro, lakini chenyewe kipo makanisani. Hiki sio kigodoro. Lazima maadhimisho haya yaondoke na mtu. Ndio maana leo utachukua maji hapa ya upako wa kufufuka kwa Yesu. Maalum, upako wa Yesu kufufuka. Upako wa Yesu kufufuka. Utakunywa maji ya upako wa Yesu kufufuka. Utachukua mafuta pale ya upako wa kufufuka kwa Yesu. Kufufuka. Kufufuka. Mwambie Yesu, sitaki nikae makaburini. Makaburini kuna tisha, naomba Yesu utoke na mimi, na nguvu hii itembee na mimi, si tu leo, wakati wote. Na mwaka kesho tarehe kama ya leo ndachaji tena. Wewe unamwambia Mungu, ndachaji tena. Ndio. Kifo kina tafsiri kubwa. Kifo ni jambo mtambuka. Kifo sio tu kile unachokijua wewe kile cha kule cha makaburini yale kule Kinondoni. Kifo ndio maana roho ya mauti na kuzimu. Mauti, biashara imekufa. Si unasemaga hivyo? Hata moyo tu wa kumpenda mmeo unaweza kukafa. Mume wako unamwona kama katuni. Ndio. Au mkeo unamwona kama katuni. Yeah. Vitu vingi vinakufa. Hata morali tu wa kumcha Mungu unazimika ghafla. Mwambie Yesu, nihurumie. Nisikae kwa wafu. Unapotoka toka na mimi, usiniache hapa. Usiniache katika mazingira ya kishenzi kama haya. Yanatisha, yanagofanya, yanakera. Nami niitwe Anthony Mfufuka. Alifufuka na Yesu. Ni siku ambayo shetani aling'olewa meno bila ganzi.
Siku ambayo manabii waliisubiri, manabii waliingoja, walingoja kuona unabii wa Mungu bustani ya Eden unatimia. Mungu alitabiri atakuja mtoto mwanamume atakayeponda kichwa cha Ibilisi. Manabii walingoja, Moses alisubiri. Unaposikia Yesu aliomba mlimani, wakaja Elia na Musa, kwa sababu Elia na Musa hawakuzikwa. Kwa ilikuwa rahisi miili yao, roho zao kuja katika miili yao na nafsi zao kuja duniani. Wakati Yesu anaomba katika milima ya Getsemane, ndio mwalimu alikuwa na muombaji sana. Mwalimu alikuwa anaomba, kwanza anaanza kubadilika yeye, alafu akibadilika ile ardhi ambayo miguu yake imekanyaga nayo inabadilika, inajaa utukufu. Akaendelea kuomba, baada ya masaa mawili matatu mlima wote unashukiwa na utukufu. Mlima wote unabadilika. Alafu akaendelea kuomba, unaona mawingu yalikuwa yanaelekea huku kwa upepo, yanarudi, yanamtafuta mahali alipo. Nguvu ya asili ya uumbaji inakuja, inasimama mahali alipo. Si kwamba Yesu anafungua macho kama alifunika macho anaweza kuangalia yale mawingu, hapana. Hayupo tena katika mwili, roho yake imeenda, imezama, imezama, inaongea na Mungu kule ndani, inaongea habari ya dunia itakuwa kuwepo miaka 2000 ijayo. Mwalimu Yesu Kristo wa Galilaya alikuwa muombaji wa ajabu. Mimi nimekuonja kipawa cha kuomba. Kuomba kuna tisha, kuomba kuna nguvu. Kuongea na Mungu ni jambo la kupendeza sana. Kunaleta ukimya wa ndani, ukimya wa moyoni, kunaleta kuwaona malaika. Unakutanishwa na baba zetu wa zamani katika roho kina Ibrahimu. Ndio maana nasikia mzee wako hapa anakuhubiria habari za Abraham Khan, nilikuwa naishi na yeye. Hiyo imetokana na kuomba. Unapoomba unaletewa katika roho, unaingia katika maisha yao, unaona uhalisia wao. Ndio maana Musa aliandika mambo yaliyotokea miaka 400. Maana Musa kuwepo Eden, lakini aliandika kana kwamba alikuwepo. Musa kuwepo wakati wa safina ya Nuhu, lakini aliandika kana kwamba alikuwepo. Sijui ilikuwaje, lakini mipango miguu inapangwa. Watu waliokufa miaka 400 iliyopita, sio walikufa, waliopotea. Maana Elia alipotea, Musa alipotea. Wanakuja tena baada ya miaka 400 wanatua milima ya Getsemane. Sio wanatua katika ndoto, wanatua binadamu wenye miili na nyama, akiwemo Petro na Yakobo na Yohana, wanawaona na roho zao zinawaambia huyu ni Elia, roho zao zinawaambia huyu ni Musa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndio maana wakati wote mimi nawaambia wewe na wengine wote, naambia Mungu Baba, chukua kila kitu. Mi hata watu wote wakiwa rafiki zangu, jamaa zangu, waumini wangu, hainisaidii kama Mungu hauko na mimi. Lakini Mungu anapokuwa na mimi, nasikia kupaa, nasikia kuchomoka. Kama leo Mungu uko na mimi sana wiki nzima, nasikia kupaa katika jina la Yesu aliye hai. Naona uoga kwisha, mikosi kwisha, balaa kwisha. Yaani hapa hata nikuombea kama una ukimwi unapona. Nakwambia kweli katika jina la Yesu. Maana niko level nyingine kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Habari njema, raha yangu, Yesu ni Mwokozi wangu. Habari njema, Ninashukuru mara namuona raha yangu, habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbukizi hizi lazima ziondoke na mtu, lazima ziondoke na mtu. Hatuwezi kubali jambo kubwa kama hili shetani limwache kama jana, haiwezekani. Mariamu alikuwa mwanamke kama wanawake wengine wote. Kina mama wale wa kweli, acha kina mama wa bandia bandia, kuna kina mama wa kweli kabisa ambao wanakaa na mimba miezi 9, wanazaa kwa wanapenda mtoto angali tumboni. Maana pia wanawake nao ni viumbe wa ajabu. Sasa tuache haya. Wanajua nini maana ya uchungu wa mwana. Uchungu kwa mwanamke huwa uishi, anakuwa nao maisha yake yote. Ni wakati mgumu sana kwa Mariamu. Kinachompata Yesu sasa hakifanani na kile ambacho aliambiwa na malaika. Malaika walisema mtoto huyu atakuwa sababu ya ukombozi wa taifa. Taifa hili huyu atalikomboa. Simeoni, mzee wa miaka zaidi ya 70, alipomkamata mtoto Yesu akasema huyu amewekwa ili kuanguka na kuinuka kwa wengi katika Israeli. Huyu ndio taraja la nchi hii, taraja la watakatifu. Na mwanamke muombaji anaitwa Anne, na alipomshika mtoto Yesu akanena maneno yanayofanana na Simeoni. Lakini leo Yesu amekutwa na tuhuma nzito nzito kweli kweli, kwa maana ya mila zao. Anapingana na Torati ya Musa, lakini anakwenda mbali, anapingana na utawala halali wa dola la Kirumi la Waitaliano, kwamba watu wasilipe kodi kwa serikali ya Italy ambayo inatawala Israeli. Cha ajabu, Yesu anatuhumiwa hivyo mbele ya wanaoshtaki, wanaotoa maamuzi. Hakubali tuhuma wala hakatai, amekaa kimya. Ndio maajabu yaliwashangaza hata wanaomtuhumu na wale ambao watoa haki.
wanaotoa haki kina Pilato, wakamtaka aeleze juu ya tuhuma ambazo watu wanamtuhumu. Yesu alikaa kimya. Yesu alikaa kimya. Alikaa kimya akiwahurumia. Alikaa kimya akizidi kuwapenda. Akisema moyoni, hamjui mtendalo, mnanipiga kwa ajili ya uzima wenu na furaha yenu. Alikaa kimya. Walipombana sana kwa maswali, akasema nilisema wazi, sikuhubiri kwa kificho. Waulizeni watu ambao walikuwa nasikia, nimefundisha mahekaluni na njia panda. Maandiko yanasema alinyamaza kimya kama mwanakondoo wa kuchinjwa. Hii ilitokana na ufahamu wake mkubwa wa maandiko na uamini wake Mungu, kwamba hata nikisema haya yameandikwa, yamepangwa tu, haya hayana ujanja, haya ni maandiko, yakiandikwa yameandikwa, lakini mimi naona mbali kwamba nitakaa kuzimu kama Yona katika tumbo la nyangumi, lakini siku ya tatu nitasema. Nitasema baada ya siku tatu. Kwa sasa na nyamaza kimya. Nimalize kusema ilikuwa ni miaka 400 iliyopita, zaidi ya 400 iliyopita, siku kama ya leo ilipigwa asubuhi, wanasema tarumbeta ya uhuru. Watu waliokaa utumwani miaka zaidi ya 400, Mungu akawaambia msiogope, limebaki pigo moja tu, na sarakasi zote za huyu jamaa zinakwenda kufika mwisho. Kwa maana shetani ana sarakasi nyingi, binti yangu, nyingi tu. Ndio maana kuijua Biblia ni lazima, huna ujanja. Huwezi kumshinda huyu jamaa na sarakasi zake kama wewe Biblia wewe ni maamuma, hutashinda. Utakuwa na ushindi tu wa leo, kesho kudu. Leo unashinda, kesho kudu. Ufike mahala Biblia soma mwenyewe, usisomewe tu. Kusomewa ni vizuri, ndio mwanzo, ndio mtaji, baadaye soma mwenyewe. Soma mwenyewe Biblia wewe. Kama unataka kama kuwa na Mungu ni ajenda yako ya kudumu, lazima ujue Biblia. Labda kama wewe ni maombezi tu, upo hapa kama kwa mganga wa kienyeji, sawa. Lakini kama maombezi Mungu kwako ni ajenda ya daima, lazima ujue Biblia. Nje hapo sarakasi za ujamaa hutazishinda. Utakuwa tegemezi siku zote, na mwisho utachoka kisaikolojia. Maana kama umfahamu Mungu una vita vingi, utakuwa na vita vingi vya kisaikolojia, vya kila kitu, vingi tu. Angekuwa anajua sarakasi za Ibilisi, lakini zimemkera, inatokana na ufinyu wake. Kama Biblia hujui, shetani ana sarakasi nyingi nyingi sana, nyingi kweli kweli. Miongoni mwa nyenzo za kumshinda huyu ziko nyingi, lakini pamoja na kulijua gombo la chuo. Wambura, usitegemee bwana Wambura kumshinda shetani hivi tu. Mimi hapa nakupa mtaji. Gari ambayo kila siku mpaka upigi start mpaka usukume inachosha, unasukuma ngapi? Uzuri wa gari ni kufika taniania linaondoka. Sasa kila siku sukuma, haya twende, weka jiwe. Gari gani bwana? Piga start. Mimi hapa nakufundisha kupiga start. Gari sukuma, ham kanyaga breki, kanyaga breki.
Haya haya, gari gani hilo? Ukifika kiwango Biblia unaweza kuisoma mwenyewe. Wewe ni gari ambayo ina start tania nya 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 hiyo. Kinachochangia hapa unaboleka na mahubiri yangu kwa sababu ya ujui Biblia. Na mimi natumia nguvu nyingi sana kutafuta akili yako imekaa wapi. Ningekuwa nahubiri mtu ambaye Biblia anaijua, hapa ningetiririka tu. Halo. Kijana mmoja amekaa pale anaitwa Sudi Rajabu. Rajabu ananifurahisha. Aliniambia mwaka juzi, mzee Upako, nimeamua Biblia kuisoma yote. Kila siku ulikuwa unasoma kurasa ngapi? 3 kila siku. Nadhani mmaliza. Kila siku. Neno la Mungu ni tamu. Neno la Mungu ni tamu. Neno la Mungu ni tamu. Tamu sana. Neno la Mungu ni tamu. Neno la Mungu ni tamu. Neno la Mungu ni tamu. Tamu sana. Imba. Neno. Neno. Imba. Tamu. Neno la Mungu ni tamu. Neno la Mungu ni tamu. Tamu sana. Ukilisoma ni tamu. Ukilisoma ni tamu. Neno la Mungu ni tamu. Tamu sana. Ukisikia ni tamu. Ukisikia ni tamu. Ukisikia ni tamu. Tamu sana. Ukilisoma ni tamu. Ukilisoma ni tamu. Ukilisoma ni tamu. Tamu sana. Ukiliwaza ni tamu. Ukiliwaza ni tamu. Ukiliwaza ni tamu. Tamu sana. Imba neno la Mungu tamu. Neno la Mungu ni tamu. Neno la Mungu ni tamu. Tamu sana. Imba tamu. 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 Tamu sana. Miaka mingi zaidi ya 40 Musa ameishi jangwa la Sinai. Amekuja sasa mahususi kumwambia shetani, Farao, sasa inatosha. Huwezi kuendelea kutumikisha watu wetu na kuwaumiza watu wetu. Inatosha. Mungu ana mpango na mtu huyu. Kijana mmoja, mheshimiwa mmoja anaitwa Mosha, yuko pale. Mosha ananishuhudia Jumapili iliyopita, nilimwambia unaopitia pitia yote ngazi unashuka unapanda sijui na nini, imekwisha. Jumapili ibada ya mwisho ile baada ya watoto kuondoka. Mosha ananiambia, wewe ndio Mosha? Mosha ananiambia alipokwenda kazini Jumatatu haijai kutokea, kama mheshimiwa, haijai kutokea. Yeye anafanya mamlaka ya chakula TBS. Aliachiwa kiti cha umeneja. Meneja nadhani wa TBS aliachiwa kiti cha umeneja, haijawahi kutokea. Meneja asema meneja hayupo, atakuwa hayupo, utakaa ile mnasema kukaimu kwa niaba ya meneja wa TBS. Anasema haijawahi kutokea. Sasa hata kama hizo ni ishara za maneno ambayo chifu alimwambia ile Jumapili ya juzi. Jumatatu akakalia kiti cha umeneja. Sasa wanaojua Biblia ndio msema ukijua Biblia ni nzuri unatiririka kwamba wingu la Elia. Kama Biblia hujui utaona kawaida. Lakini kama unajua Biblia unajua wingu la Elia. Unga mdogo wa mjane wa Sarepta. Chupa Moja ya mafuta ya Elisha, fimbo ya Musa pembezoni mwa bahari ya Shamu. Ilikuwa ni fimbo ndogo, lakini kuna jambo Mungu anatenda. Hapo jambo kama hilo Bwana akiwa mtu wa Biblia anajua, ataishikilia kwamba hapa sitoki katika jina la Yesu. Hata kama haitakuwa meneja huo, lakini maana yake anastahili. Hiyo ndio ngazi ambayo Mungu anataka akae katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Kwa hiyo Moses akasema sasa inatosha. Tena inatosha kweli kweli. Kwa hiyo Musa alikuja na nguvu zake, maajabu yake 10 mazito. Maajabu ya tatu ya kwanza, Musa na Farao na Shetani walitoka draw. Matatu ya kwanza. La kwanza lilikuwa ni fimbo kuwa nyoka, na wafuga majini wana mazingaombwe nao wakafanya mazingaombwe yao, fimbo zao zikawa nyoka. Lakini mambo ya Mungu yanataka subira. Hiyo ndio maana ya kujua Biblia. Yanataka akili. Hataki ujinga, hataki miemko, yanataka akili, ili akili ya Biblia. Musa akatulia. Maana maandiko yanasema Musa alimjua Mungu wake, sio njia. Hakujua njia, hakujua matendo, alijua njia za Mungu. Kwa hiyo akanyamaza. Na anajua njia pia anamwamini Mungu. Akanyamaza. Kwamba hata kama mambo hayawi yasivyo. Mimi sina mashaka kwamba yule Aiden Kayanza yule atakuwa mbunge wa bunge wa Jamhuri ya Tanzania. Sina mashaka. Wanasema wanazuoni wa Biblia, Mkristo unajihatarisha sana unapoishi nje ya dhamira yako. Dhamira ni sauti ya Mungu ndani yako. Dhamira peke yake ni unabii wa Mungu ulio ndani yako. Maana dhamira inashuhudia hili ndio, hili sio. Dhamira ni sauti ya Mungu ndani ya mtu. Katika yale unayoyaamini na unayoyaishi, dhamira hutuongoza. Ukifanya mambo nje ya vile unavyoamini, ndio dhamira inakataa. Ukifanya sawa, dhamira inakushuhudia. Kwa hiyo Musa alikuwa hivyo, hana mashaka, hana miamko. Mhadisi wa habari za Mungu Haruni akapata mashaka, nini kinaendelea? Mbona nao wafanya mazingombo na wao wamebadilisha nyoka? Sasa nini kinaendelea? Nini kinaendelea hapa? Utulivu ule wa Musa moyoni ukawapa nguvu wale nyoka wapate mahali pa kushika. Maana wakati mwingine Mungu anashindwa mahali pa kushika, aanzie ashike wapi ili atusaidie. Maana kuona wewe una waya waya tuko juu kama machela. Ashike wapi? Unapokuwa na msimamo katika yeye, Mungu anapata mahali pa kushika, pa kuanza kufanya kazi na wewe. Wale nyoka wakabadilika wa Musa, wakawafuata nyoka wa Farao, wakawameza, wakawameza. Narudia, wakawameza, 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 wakawameza. Haleluya! 2022 nyoka wa Farao wanakwenda kumeza katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Haleluya! Pasaka ya leo nyoka wa Farao wamezwe, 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 wamezwe. Mungu nisaidie. Haleluya! Pasaka ya leo nyoka wa Farao wamezwe. Mungu nisaidie. Pasaka ya leo nyoka wa Farao wamezwe, wamezwe. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Mungu anisaidie. Tarehe ndio yo wa Biblia. Naitwa Antony Lusekelo. Natokea Iringa mjini katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Yaani ningetamani unipige picha afu uje uniangalie miaka 10 ijayo. Utashangaa, huyu ndio mzee upako niliyemfahamu mwaka 2022. Si nitakuwa hivi, sio yani sio nitakuwa hivyo mwaka ule. Yaani ndio nimeanza safari ya kwenda kuwa chifu mwingine kabisa katika jina la Yesu. Kama Dodoma, ndio naelekea Dodoma.
Na kwenda Dodoma. Hey, kana kwenda Moshi na kwenda Arusha ndugu yangu. Niko wapi? Wewe umezubazuba, mimi nakupigia tu azadi wa wa wa. Ndio. Yule yo yo yo. Aliyelala ukimwamsha kama utajiangalia utalala wewe. Aliyelala kama usipojiangalia utalala wewe. Na msii Mungu wa mbinguni tarehe 17 ya leo. Na wewe unajua maneno ya mtu mzima. Unajua maneno ya chifu. Wewe sasa ni mchanga hujui. Achana kitu na maungamo ya machifu. Achana nayo. Wale wana power ya asili. Wale wakisema mpaka nyangumi wanasema. Wanajua kuna mtu anasema duniani. Haijalishi hata kama wasemi kwa speaker, hata kama wasemi kwa mic. Achana mic, mic ni mambo ya dunia, ni mambo ya mwili. Yanakusaidia wewe kisaikolojia. Hayamgusi shetani, mic haimgusi shetani. Shetani anatikiswa na hali ya moyo wa mtu, sio na mic. Mic ni saikolojia tu ya watu wakusikie. Lakini nao yasema haya, nyangumi wanajua, tembo anajua, Putin wa Urusi anajua kwamba kuna chifu yuko Afrika, kuna mambo anasema. George Bush wa Amerika anajua, majini anajua, mashetani anajua kwamba chifu anasema nyoka wa Farao wamezwa leo, na anamaliza kusema Mungu nisaidie, nyoka wangu hawa wameze manyoka ya Farao, nisaidie, maana niko hapa kwa heshima yako Mungu uliofanya mbingu na nchi. Nimeomba asubuhi hapa, Mungu nimekuja hapa nikutumikie na niwatumikie watu wako, maana wametoka walikotoka, kuna kitu wanahitaji, wanataka niwatumikie, niwaambie habari zako. Nasema nyoka wa Farao, hata kama watu wamewezwa wote, lakini asilimia angalau hata watatu hata mmoja, sintatoka mikono mitupu, sintatoka mikono mitupu. Sema amen. Lakini nini? Ni Musa alisimama imara, hakuyumba kuona na wao hawa wafanya mazingaombwe wanamlisha nyoka kama yeye, hakuyumba. Nini anasema Petro, Paulo, namjua niliyemwamini. Sababu alimjua aliyemwamini na kusadiki ya kwamba anaweza kulinda amana ambayo aliweka kwake. Kuna amana nimeweka kwa Bwana Mungu nayemwamini. Kwenye Pasaka hii, miongoni mwa manyoka ambayo nataka yamezwe pamoja na ufahamu wako mdogo, nao ni nyoka lingine nataka limezwe. Pamoja na mashaka yako mengi ulionayo, nao ni nyoka lingine nataka limezwe. Na Mungu anisaidie. Na Mungu anisaidie. Mambo yako ya kulala bila kuomba, nao ni nyoka lingine, Mungu anisaidie nao limezwe. Mambo ya kula fungu la 10, nao ni nyoka lingine. Alafu nasema kwenye chuma ulete, chuma ulete ni wewe mwenyewe. Akakwambia mke wako, oh, una chuma ulete, muulize mke wako, unatoa fungu la 10? Akasema hapana, mwambie chuma ulete ni wewe. Ndio. Ndivyo isema Biblia. Mtu kama atoe zaka, mikono yake itakusanya mengi, atalima sana, atavuna vichache. Hiyo sio chuma ulete. Unapata fedha afu uione. Hata chuma ulete yule mwenyewe hakuogopi, maana unaomba maombi ambayo hayana haki. Na unatuzuilia wengine hata heshima. Maana kama una mtu unamwombea miaka 7 abadiliki akue kiuchumi, si aibu yangu. Sasa yule nilinyoka, nataka shetani alimeze. Limezwe na nyoka huyu wa Musa. Nao lilinyoka. Wewe mtu anakuambia mwaka wa kwanza wa 7 ubadiliki. Nakwambia anza kutoa zaka utaki. Utakuwa aibu yangu. Unajua kama una kitoto kimekonda. Watu wanaoji jamaa, watoto wamekonda. Hao ndio kina baba wanakulaga nyama kule kwenye mabaa, nyumbani wamepika mchicha. Wewe umenenepa, vitoto vimekonda. Sio pako pale nimepaki gari pale kali. Escalado. Kali. Kali Kimarekani. Wewe hata basikeli huna, pumbavu. Inakuwaje? Labda uniambie hutaki magari. Yaani una choice ya magari. Lakini unataka magari. Hata bajaji tu una. Hata AC una, ili kala gari gani? Special una. Mchungaji wako ana Cadillac tena kapata so apata kimiujiza. Na upako unaanzia kwa Haruni. Kwa nini ufiki upako kwako? Una matatizo wewe. Na upako unaanzia kwa Haruni.
Wacha Cadillac, mimi na gari hapo. Iko hapo juu. Nissan Patrol new model. Inauzwa dola 50,000, milioni 120 bila kodi. Ninao hapa. Mimi ninunua 30, milioni 30. Nikiamua kuuza kesho hiyo gari, sikosi milioni 140. Gari ya hii Nissan Patrol ni gari bora, mimi nimeendesha hii na ile V8. V8 yangu na hii ni bora zaidi ya V8. Lakini V8 nimeuza milioni 140. Alafu nimenunua gari kama hiyo zaidi ya hiyo kwa milioni 30. Iko hapa. Nimeuliza mara 10 10 au mmeiba? Ngoja niende TRA nione kama mlipa kodi. Kodi imelipiwa. Iko hapa. Fomu imekaa hapa, hata basikeli huna. Wewe unaona katoka na konda baba amenepa umekonda konda hivi. Kwa sababu ni fungu la 10 utoi, mbinguni uendi, utajiri upate, umekaa vitu gani? Hiyo nyoka nawe yo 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 yo. Naitwa Antony Lusekelo. Nimezaliwa Iringa mjini. Ni mhubiri wa miaka mingi na karibia 40. Miaka inaongea. Miaka inaongea. Haiwezekani mimi sije kuhubiri sina hiyo damu. Ni tumbo langu alizai mapooza. Haiwezekani nashika kichwa chako mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu uko vile vile. Na mngekuwa wote. Huyo Rajabu ambaye anasema Biblia amesoma Biblia yote. Wiki hii amepata fedha ya bila sababu zaidi ya milioni 15. Na wengine wengi, wewe hata 100 hujapata. Na wote mnaomba madhabahu moja. Nini? Ukimchukua Rajabu ndio wanaotoa malimbuko, zaka. Ukimchukua mheshimiwa hapo ndio watoaji wa sadaka, zaka, si sadaka hawa. Wewe una matatizo. Hiyo nyoka nayo ni nyoka ya Farao. Nataka nayo imezwe. Nyoka wangu hawa watameza nyoka wa Farao. Hawa nyoka watameza nyoka wa Farao, na Mungu anisaidie. Pasaka hii haitapita bure. Hii Pasaka haitapita bure. Niende hapa kidogo. Tuvuke hapa. Mara ya tatu wakasema, mara ya tatu wakasema, mara ya tatu wakasema, mara ya tatu wakasema, sikiliza Farao, washauri wake, tukusaidie mawazo. Huwezi kuendelea kushindana na Musa. Shinda. Hiki ni chanda cha Bwana. Huwezi kuendelea kushindana na Musa ukashinda. Hiki ni chanda cha Bwana. Ni kidole gumba cha Mungu hiki. Hutashinda. Sisi kama washauri wako na kuomba, achana na mambo ya Musa. Tazama Misri nzima imeharibika. Na kuomba katika jina la Yesu, mpe Mungu wakati afanye kazi yake. Acha kukukakara. Misri ndani ya miezi, haikuwa siku moja, ilikuwa miezi zaidi ya 3, 4, 5, zaidi ya mwaka. Walipotazama Misri ya mwaka mmoja uliopita waliona imeharibika. Sio Misri tunayoifahamu sisi. Mwache Mungu afanye kazi yake wakati mwingine. Beba maneno yangu haya siku ya Pasaka kama maarifa yako. Acha kukukakara, kata, acha. Ilichukua muda. Wakasema tazama, tafakari Misri yetu tuliokuwa nayo miaka kabla hujaanza mzozo na Musa. Ilikuwa Misri imetulia. Misri majengo yamestawi, lakini nchi inaharibika siku hadi siku na uchumi wa nchi unadhoofika siku hadi siku. Tunakushauri kama mawaziri wako, achana na Moses. Achana na Musa. Hiki ni chanda cha Bwana, ni kidole cha Mungu duniani. Achana na mtu huyu. Pokea upako huo mwana wa Mungu katika jina la Yesu. Uwe kutu inayotafuna nguvu za adui zako. Uwe kutu inayokula nguvu za watesi wako. Wakati wowote uwe sumu ya shetani. Shetani akuogope kama ile kutu ikifika mara inatafuna, uende utafune nguvu za adui. Utafune nguvu za watesi. Hata kwa siri, hata kama wenyewe hawajui. Mungu ayatende. Maana Mungu anatenda mambo mengine kwa tuombavyo tuwazavyo. Lakini uwepo wako mahali fulani uwe na uwepo unafukuza wachawi wenyewe. Watu wabaya wanakimbia.
Wanapotelea mbali. Ndivyo alikuwa Moses. Unapomkataa Musa na mawazo yake, nchi inaharibika. Nchi inaharibika. Uchumi wa nchi unazoofika. Nchi inagubikwa na hofu kila wakati. Kiwa usiku anasema heri asubuhi, asubuhi heri usiku, kwa sababu ya uwepo wa mtu huyu Moses aliye kidole cha Mungu kule. Na ndiyo maana ya maungamo. Siku ya Pasaka Musa aliungama. Farao akamwambia Musa, umeharibu nchi yangu. Leo ni siku ya mwisho, nisikuone tena ukiingia mahali hapa ukizungumzia amani na uhuru wa watu wako. Leo ndio mara ya mwisho. Musa akarudi katika zana nzima ya maungamo ambayo tunaungama kila siku hapa. Kabla ibada haijaanza, nimekuungamanisha maungamo, ikiwemo kwamba napokea damu ya Yesu, hayo ni maungamo. Ikiwemo ya kwamba nguvu ya upako wa fedha iwe juu yako, hayo ni maungamo. Roho iliyomtoa Yesu kuzimu, ule upako uwe na wewe, hayo ni maungamo. Musa akaungama. Maana ujionavyo ndivyo unakuwa. Na mtu anashiba maneno ya mdomo wake akiyasema toka moyoni kwa imani. Akasema hivyo hautaniona tena uso wangu hapa nikizungumzia habari ya uhuru na utumishi wa watu wangu, hutaniona tena. Neno hilo Mungu akalichukua. Wakati Musa anajua sasa tumemaliza silaha zote za kumzoofisha huyu jamaa, Mungu akasema bado liko pigo moja. 9 yamekwisha, lakini bado liko pigo moja. Pigo moja. Pigo moja. Watasubiri sana kushindwa kwetu. Watangoja sana. Sisi ni jicho la mamba ndani ya maji. Watangoja sana. Maandiko nasema, Ayubu anasema sisi ni mkia wa mamba ulio ndani ya maji. Na anapoongea mamba, ana mamba wa leo, ni wale wa zamani, wa zamani walikuwa ni mamba wa ajabu. Walishaisha wote. Sisi ni nyati, anasema Ayubu. Tuna nyati waliojeruhiwa. Liko pigo moja. Relax. Liko pigo moja. Liko pigo moja. Na maisha yako yatajazwa utukufu wa Mungu kama ukiamini. Ilikuwa ni siku ya Pasaka. Nimalize kusema, Mungu anasema mtachinja mwana-kondoo na damu yake mtapaka katika mimo. Ni kitendo cha kawaida, hakifanani na nguvu ya adui yao. Adui yao ana majeshi, ana askari mahili, wameshinda nchi kadha wa kadha kivita. Wa Misri wale si watu haba. Mungu anasema liko pigo moja. Tungezani Mungu angemtuma Musa aandae mapanga na vyuma, alete malaika toka mbinguni wamsaidie, lakini Mungu kwako, Mungu sivyo hivyo. Anasema hekima ya Mungu, upumbavu wa Mungu na hekima kuliko hekima mwanadamu. Upumbavu wa Mungu na hekima kuliko hekima mwanadamu. Inawezekana leo kasema mzee wa upako anagawa maji ya upako ufuo wa Yesu, ni jambo la kawaida. Itakuwa la kawaida ukilifanya la kawaida, lakini ukiliangalia katika uhalisia wa macho ya ndani, yo yo yo, Pasaka hii inaondoka na mtu katika jina la Yesu. Pasaka hii inaweza kaondoka na madeni yako katika jina la Yesu. Yale ambayo umeshindwa kuyalipa itaondoka nayo katika jina la Yesu aliye hai. Pasaka hii inawezekana ikaondoka na hali yako ya kukaa nyumbani bila ajira inayoeleweka, itaondoka na jambo hilo katika jina la Yesu aliye hai. Kama sherehe hii ya Yesu kufufuka haitafanya jambo lolote, basi ni sherehe tu ya kigodoro, na Mungu anisaidie. Si mnafahamu kigodoro kile wanacheza kule Uswahilini? Ehe.
Sasa ili sherehe hii isiwe kigodoro, lazima iondoke na mtu. Lazima iondoke na mtu. Lazima Mungu atende kitu. Lazima, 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 lazima. Neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu tunaokolewa ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Nauliza, wapi? Wapi? Mtu mmoja aseme wapi? Shahidi wa kweli mwaminifu aseme wapi? Mwaka gani? Sina kumbukumbu. Ambao nilimwita Mungu akakaa kimya. Mimi sikumbuki, labda unikumbushe. Wapi huko? Nikumbushe. Wapi ambako niliombea mgonjwa akupona? Nikumbushe wapi huko? Mimi nimesahau. Wapi ambako niliombea mwanamke ambaye hajazaa afu akashindwa kupata mtoto? Wapi? Chifu nimesahau, nikumbushe. Nikumbushe. Wapi ambako nilisema utakuwa na magari afu watu hata nyumba hata basikeli akawa hawana? Wapi huko? Nikumbushe. Kwa miaka yangu 40 ya utumishi, nikumbushe wapi nilimwita Mungu afu akanyamaza kimya. Mimi nimesahau. Bwana Mtaki, nikumbushe wapi? Mke wako nilimvua miwani ile, alikuwa anavaa miwani miaka 10 iliyopita, mpaka leo anavaa tena. Wapi huko? Wapi huko? Wapi huko? Namwamini sana Mungu huyo wa Kristo, maana amekuwa mwaminifu kwetu. Haleluya! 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 Hata kuwepo kwenye madhabahu hii ndio nimeikiri. Ee Mungu Baba, niko nyumbani mwako. Mimi ulinitumia tu kujenga, lakini nakumbuka mawazo haya nilipata mwaka 88, miaka mingi. Umeyatekeleza mawazo haya kwa mikono yangu. Mimi natumia tu mikono kujenga, lakini umejenga wewe. Maana hata sifa ya kujenga madhabahu nilikuwa sina. Ili eneo ilikuwa nauzwa kwa milioni 50, ilikuwa hatuwezi kulipa, lakini eneo hili la Mwasanga ulinunua Mungu mwenyewe kwa njia zako. Mimi nilikuwa maskini hata sina hata senti 5, lakini Mungu kwa muujiza wako wewe ukaleta fedha tukanunua madhabahu hii. Toka Florida, America. Wamarekani wale hata lugha tu hatuelewani, lakini bado walitoa fedha, walisikia sauti tu kwenye damu yao, wakanipa dola zaidi ya 9,000 nijenge madhabahu hii. Sasa wapi wewe? Na ni zamani mwaka 96. Wapi ambako Mungu nilimwita akuitika? Usiniambukize mashaka yako, hofu yako. Mungu wetu ni jana, leo na hata milele, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yeah. Twende Miami. Wapi huko? Haleluya. Baba akasema bado pigo moja. Nataka tustiki hapo. Tazama nguvu ya Farao, majeshi yake. Tazama Mungu anasema tutashinda kwa njia gani? Anasema twende Vingunguti tuchukue kondoo. Alafu tuchukue damu tupeke kwenye kuta za nyumba zetu. We Mungu na akili. Farao ana mabomu. Farao ana majeshi. Wewe tukachukua kondoo Vingunguti tupake kwenye mimi alafu tutakuwa huru. We Mungu na akili. Wale wasomi wa Dar es Salaam, wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, profesa wangeelewa. Japo ni Wakristo leo pengine sana wenyewe ni profesa, wengine matajiri wako makanisani mwao, lakini hawajui wanachosali. Wenyewe wanasali Pasaka ni kama desturi tu ya dini, ustaarabu toka Ulaya. Lakini kwa tendo la kweli halisi kabisa, damu tu. Unasema tutashinda nguvu ya majeshi yote, damu ya mwana-kondoo mpaka katika mimo ya nyumba. Neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwa wanaokolewa ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Tunasema Musa mwelewa, mtembea na Mungu, anamjua Mungu wake, anamjua Mungu wa baba zake. Siku ya Pasaka Mungu akasema, zamani nilijulikana kama Mungu Mwenyezi. Mazingira alinitaka nijifunue hivyo ili watu waache kuabudu masanamu niabudu mimi. Mimi ni Mungu Mwenyezi.
Wakati wa Ibrahim nilijulikana kama Mungu Mwenyezi, muumba mbingu na nchi. Lakini Sinai nilijifunua kama niko ambaye niko. Kitambo jangwani, kijiti ambacho hakiteketei. Lakini sasa nakuja kwako Moses, lilikuwa limesalia pigo moja, kama Mungu anayekumbuka maagano, Jehova. Mungu anayekumbuka maagano, nitasema kama Jehova. Mungu nisiyesahau, nimekuchora katika vitanga vya mkono wangu, kamwe sitakusahau. Ni rahisi wanawake wakasahau watoto, lakini mimi sitakusahau. Musa akawaambia wengi na wachache wenye kuamini, twendeni tuchinje kondoo, damu yake tuipake katika miimo ya nyumba zetu. Kila penye mlango chovya damu. Mchana ni kitendo cha kipuuzi. Wamisri waona hawa Wayahudi wameamua kuwa washirikina. Wameamua kuwa washirikina. Wangelijua wangewazuia, lakini waliona ushirikina tu. Heri waliao leo, maana iko siku watacheka. Heri wenye huzuni leo, maana mwaka huu tutapata faraja ya kweli. Haleluya. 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 Wastahili sifa,